Usilie. Usilie Nagwa. Usilie. Jikaze.
Mimi mpaka unanikuta katika hali hii, kiukweli siko sawa kabisa. Akili, mawazo, hata fikra. Roho yangu inaniuma sana mzee. Sikujua Mungu alikusudia nini kwa upande wangu. Sikujua Mungu alikuwa na malengo gani na mimi. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Kidi. Kidi ni mtu ambaye nilimpenda sana.
Nyamaza usilie. Nyamaza. Usilie Nagwa. Usilie. Jikaze.
Tulikuwa ni zaidi ya familia. Ni sababu ya kumpenda sana rafiki yangu. Tulikuwa ni wafanyabiashara wakubwa. Kwa upendo nilokuwa nao kwa rafiki yangu, nilitamani dunia ijue mimi ni mfanyabiashara wa design gani. Lakini kilichokuja kutokea,
Bwana Kid Boy.
Kama sisi ndo mnatusindikiza.
Kabisa kabisa. Bwana ndugu yangu. Kwanza niseme shukrani sana kwa kuja. Shemeji, karibu, jisikie kama uko nyumbani. Hii ni familia yako mpya. Niko na mama la mama, mama Chapua. Anaongea huyu, msimuone hivi. Ndio.
Na mimi bwana, kabla ya kuondoka, wanasema siku zote bwana, asiyeshukuru leo hawezi kushukuru kesho.
Ndio.
Asanteni sana. Ila nina kitu kimoja kizuri. Unajua sisi tumeanza kuwa marafiki mpaka kwa wakati huu tunakuwa ndugu. Lakini kwa bahati nzuri pia Mungu amebless. Wake zetu pia wamekuwa marafiki kama ndugu. Mungu mama. Kwa hiyo cha msingi naomba tushikamane, tumtangulize Mungu na vitu vingine. Lakini pia wake zangu, wake zetu wapendane na sisi tusigombane. Na nakuhakikishia au nakuhakikishia vyote ambavyo umenishauri nimevifuata, na ndio maana hatuwezi kugombana. Naomba pia wake zetu, naombea sana kwa Mungu wasije wakakingiukwa na akili wakaja wakawagombanishi kwetu, wawe washauri kwetu kama tunavyopendana.
Ndio. Kabisa.
Mimi nishapata marafiki wengi, lakini kuna wengine sio marafiki halisi, lakini kuna watu ndugu zangu hawajawahi hata kunisaidia hata kwa wazo tu, lakini wamenisaidia, wameniongoza, japo tunafanya wote kazi.
Kabisa.
Mke wangu, shemeji yangu, nawahakikishia kwa upande wangu, hata kama binadamu ana mapungufu, haitotokea mimi na mwanangu wa faida tukagombana. Marafiki.
Mimi labda niseme Kidi, unajua wanasema mcheza kwa utunzo, lakini pia nimefurahi kwa sababu wanasema mwenda pole ajikwai. Wewe ni familia yangu, wewe ni ndugu yangu. Kama hivi shemeji yangu kwanza nampenda kwa sababu yani anakupenda sana. Na kila siku nakwambia mke wako, mke wangu, mke wangu, mke wako.
Ah, hiyo kauli unaipenda.
Cha cha. Mimi nimefurahi pia. Labda Kidi nisikuchelewesheni sana kwa sababu muda unazidi kwenda alafu mnakaa mbali. Najua mna usafiri wenu, mzee wa kitonga, mzee wa kujipepepepe.
Oe, Shem, hii hapa. Oe.
Oe mamtu.
Shoga yangu.
Oe mamtu. Baridi haina noma.
Naomba kuache ulale.
Aya.
Haya poa. Sasa sikia, oe mchukue huyu niachie huyu.
Nikuache ulale.
Nenda bwana.
Fresh.
Nenda, nenda bwana.
Amina.
Oe, oe. Haina noma mtu mzito. Mwambie.
Safi.
Umeona yule? Kila siku nakwambia kauli moja, yule ndo rafiki yangu.
Moja. Sana.
Yule ndo mwanangu sana.
Leo.
Yaani hapa sije mtu wote mjinga mjinga kwambia wewe sijui Nagwa, sijui mwanangu, wewe ndo mama la mama. Si unajua kuna muda nikitembea najiona yes, I'm a gentleman. Niko na mtoto mzuri mashallah. Hatari, ni baraa, ni metallic.
Unajua jinsi ulivyo unapenda kujinadi.
Ah, mimi.
Ndio.
Kweli. Ah, twende ndani mama.
Leo. Leo mwanangu issue ilikuwa ngumu sana. Ila tunashukuru Mungu kwa sababu tumefanikiwa.
Ndio.
Kama kawaida yako.
Mie tena kama gari moshi muda wote zinawaka tu.
Kidi, wewe ni mshikaji wangu, ni mwanangu sana, lakini pia tuna majukumu mengi sana ya kufanya kama familia. Licha ya majukumu yetu tuliokuwa nayo Kidi, lakini nafika time lazima tujijue kwamba sisi ni wakina nani. Sawa? Naamini kwamba Kidi una mke, mimi nina mke, lakini kuna sababu moja mbili hadi tatu tunafanya biashara na biashara yetu ni ngumu sana.
Exactly kabisa.
Lakini tunapojaribu kupata pesa, ukipata pesa wewe uko busy yani, wewe unajua kabisa hii pesa ya kulumbua, lakini inafika time sisi tuna familia zetu. Kwa hiyo lazima tushauriane kifamilia zaidi. Biashara ambayo tunaifanya na hela ambayo tutapata, basi kila mtu ajue majukumu yake ni nini. Hela ikija kati, wewe utachukua fungu lako na mimi nitachukua fungu langu. Lakini baada hapo tujaribu kutengenezea familia zetu maisha. Kitu ambacho mimi nakihitaji, tunapoingia katika mpango kazi mimi na wewe, basi kila mtu ajue majukumu yake ni yapi. Nadhani unanielewa. Tunasubiri biashara yetu itiki. Kikweli akili yangu inakuwa mpaka haiko sawa kwa kusubiri biashara. Basi naamini katika kazi ambayo tunaifanya tuwekeze sana kwenye biashara yetu. Nategemea tufanye kazi vizuri na kila mtu ajihisi kwamba katika kazi aliyofanya amepata faida na kile alichokifanya. Sio, unanielewa Bladi?
Nimekuelewa na ninakuelewa sana. Unajua wewe ni mshikaji wangu, ndugu yangu, rafiki yangu. Kiukweli unanishauri vitu vingi, lakini leo umenishauri kitu kikubwa zaidi.
Yes.
Unaelewa? Kwanza nashukuru, na ndio maana haitotokea mimi na wewe kulumbana ama kugombana. Kwa wakati kidogo kuna kitu nitapunguza.
Kidi, labda nirudi tena nyuma. Maisha yetu sisi na hela yetu sisi tunaicheza kama kamari. Kuna muda unapata na kuna muda unakosa. Tukikosa unajua. Hii gari pia usingenunua bila mimi kukushauri.
Kabisa.
Mimi nisingejenga nyumba bila wewe kunishauri.
Absolutely.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakiomba Bladi, malengo ambayo tumekubali kuyafanya kama familia, basi tuyafanye kama familia. Tusije tukategemea kwamba leo hii kazi ikatufanya mimi na wewe tukaja tukaishi tofauti, lakini yote ni kwa sababu tunapendana.
It's true.
Mke wako mke wangu, mke wangu mke wako, tumeshakuwa familia.
Hakuna original ya photocopy.
Basi sawa, haina noma. Mimi hapa sasa hivi naingia zangu maskani hapo. Lakini tuwe makini na kitu ambacho nimekwambia.
Naomba umsalimie sana shemeji afu mwambie nampenda kama shemeji yake.
Sio kama mkeo. Unachecha cha cha. Oya oya.
Oya, dua.
Haina noma.
Hizi hapa.
Oya sheria.
Shoga yangu.
Safi, mambo.
Poa, mzima.
Mzima mamangu, namshukuru Mungu.
Habari ya wewe? Unaendeleaje?
Safi za kunisusa.
Shoga yangu, nimekususa wapi?
Maana naona napiga simu hata kushika simu zangu huwezi.
Simu yangu imeharibika na ubize usi unaelewa tena.
Pole mamangu, niambie lakini.
Safi tu shoga yangu.
Alafu unajua kwamba ume zetu wanatarajia kupata hela hivi karibuni?
Hilo nalielewa shoga yangu.
Unalielewa au mume wako kakuficha?
Ananificheje yule na nilivyomweka hapa?
Sawa, wewe ulikuwa na plani gani mamangu?
Mimi nilikuwa na wazo shoga yangu. Kipindi hicho ume zetu wanakaribia kupokea hela, bora tungewaza kitu gani tufanye. Si unajua tena umaskini huu.
Japo pesa bado hatujapata, lakini mimi nisha plani cha kufanya.
Afadhali wewe shoga yangu. Wewe umesha plani ila mimi bado sijawaza. Si unajua tena hela ya kuitegemea ni hela ambayo hujaipata mkononi. Kuitegemea ni inakuwa ngumu sana. Ila hiyo hela ikishapatikana, mimi kuna mpango tu nitaupata.
Mimi naomba tu Mungu mambo yakae sawa. Ni hicho tu rafiki yangu. Ila umenisusa sana. Ukaribie nyumbani.
Hapana. Asante shoga yangu, nitakuja.
Aya mami. Mimi ngoja nenda hapo sokoni mara moja.
Haya, mimi nipo.
Okay mami.
Haya, bye.
Haya.
Oya pacha.
Oya.
Tulia.
Bali.
Sikia pacha.
Ndio.
Iko hivi.
Yeah.
Mimi nimekuamini sana.
Na kwa sababu mwanangu wa faida ndio maana mzigo wote nimefanya nini?
Umenipa.
Nimekupa wewe, nimekukabidhi.
Yeah.
Twende kwenye malengo yetu ambayo tumejiwekea.
Nakuelewa sana. Kidu, wewe ni ndugu yangu.
Oe.
Alafu inafika time lazima ujue kwamba sisi ni familia. Kitu ambacho nilikwambia mara ya kwanza ndio kitu ambacho inabidi tukakifanya. Kwa hiyo naamini, naendelea kuamini kwamba mimi ndo Nagwa ula ula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe.
Au si?
Natumia akili kuliko hata mtu wowote katika maisha yangu.
Au si?
Yes.
Bwana, hizo hapo.
Oya. All blessed mwanangu.
Poa poa ndugu yangu.
Oya kinyama.
Oya.
Oya ula ula.
Au sio?
Haipingwi. Unacheja.
Acha acha.
Cha.
Dua.